Hatari. Hatari wanaume. Hatari wanaume. Ni Kisanga baba. Rodi haifai. Uliza sasa ni wapi? Uliza sasa wewe mwalimu wa math hapa ni wapi? Uliza. Bwana, kuna mitaa fulani hivi tunatoka afu kuna mitaa fulani hivi tunaelekea. Niko na mwanangu hapa wako chicks, wako mimi na
Kanuna huyo.
Hatari sana. Dereva wangu wa mkoa, dereva wa kijiji, dereva wa zahanati, dereva wa shule. Nakubali.
Tumefika sehemu ngumu.
Unaijua chai? Hii ndio michezo ya Mo Dewji. Unaijua chai wewe? Wazungu wanaitaga tea. Majani ya chai. Ndio haya hapa hayo. Let's try to zoom it. Hiyo ni jani bwana. Mitaa fulani hivi. Mandhari mazuri sana. Lakini wakishua huwezi kuishi huku. Wakishua huwezi kuishi maeneo haya. Utafariki mapema. Huku wanahitajika watoto. Vifaranga vya kuku wa kienyeji. Huko ni kuku wa kienyeji ndo anahitajika. Kuku wa kienyeji sifa yake kubwa ni kwamba anajitafutia. Kama huwezi kujitafutia huwezi kuishi mitaa hii baba. Huko tunaishi kuku wa kienyeji. Mwanangu huyo, chombo ya fundi. Weka fadhili umeme. Hatari sana maeneo hayo. Hatari wanaume. Mbele kuna wanaume wanapiga kazi. Mbele kuna wanaume wanapiga kazi. Mbele kuna wanaume wanapiga kazi. Hatari. Ichape baba. Oho, safi. Bwana, tunaikata mitaa, tunazidi kuikata mitaa. Tunaenda kwenye makorongo sasa. Usiniulize naenda kufanya nini. Shazoeleka kwamba ukionekana kichakani basi unaenda kulimwaga, kuweka, kumwaga mbolea. Tuko mitaa fulani hivi tunapotea. Tunapotea. Ona milima ile kule, ile milima ile. Milima fulani hivi, ona miti ya mbao. Je, mtoto akishua unaujua mgomba? Utaujua leo sasa. Dereva wangu sasa. Bwana, mbele kuna kona kali, utelezi ni mwingi. Hatari. Hatari wanaume. Aha. Oya we. Wasiliana nami kwa 0654032465 nikulete kwenye mazingira haya uweze kutalii bwana. Huu hapa ni utalii wa masela. Tunatafuta machaka makubwa, tunaenda kutafuta nyoka. Nyoka ni wakazi gani? Tunatafuta nyoka tuwavae kama mikanda. Yani kile kichwa chake kinakuwa kama buckles. Alafu mkia wake unachomekia hivi pale kwenye ndosi, kwenye bichwa la nyoka. Kwa tunaenda kutafuta vichwa. Tunaenda kuwatafuta masneki, sneki za kobra. Unaijua iliki? Hii hapa iliki. Unaijua iliki? Unaujua mgomba? Tunaenda mbali baba. Tunaenda mbali baba, ngoja mimi niweke kamera ndani baba, nipambane na hali yangu na dereva wangu. Hali si shwari, unaambiwa mvua ya El Nino, El Nino. Ni mamvua ya Kibrazili haya. Wakina Ronaldinho, El Nino. Hatari. Mzigo umekaa upande. Asante. Kubali. Kubali, nakubali dereva. Nakubali, nakubali. Chuma, chuma. Chuma, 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 chuma. Hatari wanaume. Weka baba. Aha.
Ukiona nimenyamaza ujue kuna jambo baba. Nakubali, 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 nakubali baba. Hapa mbele watu wanafua bwana. Maji yanatoka nini kama hivi. Kuna raia mwanamama kaja kufua. Watu wanaishi. Watu wanaishi, mmebanana tu Dar es Salaam. Mmebanana tu Dar es Salaam huko. Lakini maeneo yapo. Njoni huku mchukue viwanja. Faza kama hivyo anapita nini, anashangaa kidogo, anamshangaa star, anamshangaa star wa miaka 50 mbele. Nakubali sasa dereva wangu. Sema baba, sema baba niruke. Sema baba niruke. Sema baba. Mmejazana tu Dar es Salaam lakini maeneo ni mengi. Nionyeshe maeneo ya kujenga. Maeneo ya kujenga hayo huku. Juu huko kwenye maporomoko tunaishi kizunguzungu. Vaza vipi? Safi. Hatari sana. Ni madimu miporomoko dereva, usije ukaniweka chini nikaamka na kimando. Muona mbali kabisa kule. Mji ule kule. Bwana ukisikia Lutindi, wanakaga watu fulani hivi kidogo akili zina wenye, tuseme shida ya akili. Wana matatizo fulani ya akili. Siwezi kuwahukumu binadamu, ni maradhi kama maradhi mengine. Kwa hiyo mental hospital iko mitaa ile kule, ngoja nijaribu kuizoom. Sema nipo kwenye chombo hapa, siwezi kuizoom vizuri. Nipo kwenye chombo hapa, siwezi kuizoom vizuri. Lakini iko kwa kule hivi kwenye ule mji wa kule ule unaitwa Lutindi. Mental hospital. Ni Makolongo. Unaweza ukaona bwana. Unaweza ukaona bwana. Wanangu, road ile ya Arusha ipo kwa mbali sana. Sasa mimi nisiongee sana, nipende tu kusema nashukuru kwa kunipa muda wako, kwa kuitazama kideo hichi. Kwa kutazama kideo hichi, kwa kuitazama kideo hii. Kunitaga Rascol Medy, bingwa wa viporo Tanzania nzima. Ngoja nikuoneshe majabali. Haya ni majabali haya. Mawe makubwa. Chuma inatembea kama hivyo, inapanda hiyo. Chuma inapanda, chuma inapanda, chuma inapanda hiyo, chuma inapanda. Chuma inapanda hiyo. Chuma inapanda. Wewe, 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 wewe. Japishe, japishe baba, japishe, japishe, japishe. Ah, dereva anajapisha bwana we. Ai, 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 ai. Nakubali. Nakubali baba. Toa, toa chozi hilo. Bwana, kama unahitaji usafiri katika hii milima unaweza kuwasiliana na hii hapa namba hii 0654032465. Kuna mtu kapiga simu hapa. Unaweza kuwasiliana na mimi. Mzee naye anafanya. Mzee, safi kwema, tupo live na maisha. Tupo live. Ni madimbwi. Hatari. Hatari sana. Basi mimi nikuachie hapa. Siku nyingine ukihitaji matukio kama haya unaweza ukawasiliana nami bwana. Ama Rascol tumemisi bwana, tuoneshe. Lakini sasa kila ninapoenda nazidi kuenjoy. Hapa chini hapa kuna makazi ya watu. Hapo chini hapo. Hapo chini kuna makazi ya watu hapo. Hayo hapo makazi ya watu. Watu wanaishi. Hapa kuna mji fulani hivi. Tulikotoka sasa. Watu wanaishi, shule pia zipo. Mtoto mambo? Dogo. Dogo. Shamba kideo huyo, shamba kamera. Ziko na nyumba watu wanaishi kwenye milima. Hebu fanya siku moja uje huku enjoy. Uje uenjoy. Usafiri ni bei rahisi kabisa yani.
Bwana, sina mengi ya kuzungumza, nikuache hapa. Sisi tuendelee na ngijangija za mzi, ngijangija za mji. Hatari sana. Oa Fadhili, haina noma baba. Kamua, Mungu atutangulie kwenye safari yetu. Wanafunzi wapo. Mji huu hapa sasa. Hapa wanapataje hapa?
Hapo anapaita Tamota.
Bwana Tamota. Hii hapa sijui ni hospitali, sijui. DSTV ipo. Huu ni Azam huyu. Watu wanaangalia bolu nini? Mji huu hapa bwana.
Naona nguzo serikali imefika.
Serikali imefika, nguzo ya umeme ile pale. Wewe. Haina noma mwanangu. Aha. Hatari sana. Ngoja niwaoneshe shule sasa. Tunaelekea kwenye hiyo shule sasa. Hebu nishune kwanza break hapa. Wadogo. Inakuwaje? Mmoja enda shule. Ah, nenda. Haina noma baba dereva. Hii hapa ndo shule sasa. Watoto wanapata elimu safi, elimu bure. Wanaelewa hawaelewi. Wanaelewa hawaelewi, mimi sijui, ila ninachojua hii ni shule. Walimu wako 4, 5, 6, mimi sijui, ni kazi ya serikali. Shule. Pichi hapa fulani hivi watoto. Wakina Mbwana Samatta wanapatikana hapa pia. Kila sana waaga wanangu. Bwana, huduma za kijamii zinapatikana katika mlima. Mlima kuna makazi mengi sana. Wana enjoy. Watu wana enjoy bwana. Mashamba ni mengi iliki. Niko na mwanangu hapa dereva, namkosesha stamina kwa sababu mkono mmoja umeshika huku. Jengo ya shule, maeneo hayo hapo. Hatari sana. Ichape fimbo baba. Ichape fimbo baba. Ichape baba. Ichape baba, tuache baba. Chuma hiyo. Sichokijua ni kwamba nimeshika simu yenye thamani ya 1,700,000 na ihatarisha. Ngoja niweke mfukoni. Nimetaja hiyo bei sio kwa kujisifia. Yaani naonesha tu thamani ya vile vitu ambavyo tunavitumia ili wewe kuenjoy. Tukisema support wana support kweli. Haina noma mzee.